Sijui kwa nini and why nyinyi watu mmesoma Kenya, mko na P3, sijui ni P3, PhD, mko na PhD, mko na diploma, mko na degree, mko hata na macertificate, na wengine wakupita ni kubuy walibuy. Mnaonanga sisi hatujasoma ni kama sisi ni mazombi, ni kama sisi ni mafala, ni kama sisi ni maprimitive, ma illiterate. Hata tukiongea muonangi point. Why am I saying this? Niliona juzi Prince Mwiti akisema wale mademu wote wako Gulf ni Master 2 dropout, ni Master 3 dropout, walitupwa kwa ndege kama gunia, wanaosha manyoka. Na sikatai na sina shida na hiyo juu sijui ni nini mliulizana na Mwiti, but mi kitu nataka kusema ni one. Sometimes I pray God anipe wisdom yenye nitatoka nayo kwa tumbo ya mamangu kuliko knowledge. Knowledge mnaweza tukanana na msee the whole day na kizungu na vocabulary, similar meaning na ma-adverbs. Lakini when you have a wisdom, you know when to be silent, when to talk, when to argue, when not. Na mi let me tell you bro, unaona ama demu unasema wanaosha nyoka, ama demu wanaosha choo, ama dem wanaosha tushosho na tuguka huko majuu. Imagine hama dem wamefanya familia zingine zao zipewe heshima. Hama dem wamemanage ku take care of their kids. Kuna mtu analipia school fees, kuna mtu haendi uchi juu ako huko. At least yeye ako kwa payslip. Wangapi magraduate nimewaona huku hawafanyangi kazi juu ni amesoma, haezi fanya job, lakini ule dem ako kwa payslip. Sometimes let respect the decision of people. Si ati huyo msi alienda kule juu alikuwa fala, alijua, na ni because some men mumewafanya to that scenario. Unapata demu wako Gulf alikuwa ameolewa, demu wako Gulf alikuwa na life fiti, mwanaume akakuja through akampiga mimba na karuka. Na sasa udem juu hakuua ule mtoi, hakufanya abortion, hakupeleka mtoi wake children's home, anajituma. Imagine you should respect that wanajituma so that watoi wao wasiombaombe, so that mama yao asitembee ndethe, so that wasikuwe misused. Kwani mademu wangapi hapa Kenya wamesoma na wanakuliwa matako na Wahindi huku, eh? Na Manigerian. Haizi toka mahali, haizi enda mahali juu anapewa do. Si ni heri yule anajituma na kula pesa yake ya jasho yake? Si ni heri yule anajituma, anajua ile pesa anapata, amepigia hesabu. Anaweza kuwa enyewe hana knowledge, hana hiyo certificate, lakini ako na wisdom ya management. Anajua pesa yake, hii kiwango ni ya kutumia mamake, hii kiwango ni ya savings, hii kiwango ni ya kutumia mtoi shule, hii kiwango ni ya school uniform ya mtoi, so that these people, they have a wisdom, they lack knowledge. You should appreciate that wako na hiyo wisdom, hawasumbui. Respect each other. Kenya, kukuwa successful in life, it is not about ma certificate na makaratasi. Wangapi saa hii mko na mapepa na mnahangaika huku kama mkia ya ng'ombe imekatwa? Sometimes respect what people they do. Usione ati msiako kwa nduthi ukadhani hajasoma. Usione msiako mjengo ukadhani hajasoma. Usione msiako Qatar ama Dubai ama Lebanon ukadhani hajasoma. Ni venye wanaona badala ya kutegemea mtu, uheri wajitume waende huko wakahustle, wafanye kitu moja sure that their family will never be the same. Kuna msi amekuwa Gulf na sahii amejenga ploti, wewe bado unaomba gift hapa TikTok. Kuna msi amekuwa Gulf na sahii akona boma moja fiti. Kuna msi amekuwa Gulf na sahii familia yao haiwezi hangaika, wewe bado unasema tap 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 hapo tuko kwa game. Sometimes before we talk, let reason. Ni most important. Usiongee ubambe wase, ongea you are making sense, not a sentence.